Hapana, hapana, wacha tukubaliane. Unajua huyu Kasongo anatembea na pesa na magunia. Mimi nataka nichanue nyinyi, nimchanue, nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, mimi nikapiga hesabu, nikauliza hii ndovu itazikwa pamoja na pembe eh? Tukasema wacha tung'oe pe, alafu tusike ndo. Sasa huyu Kasongo akija hapa, vile tulifanya pale kwetu, ndio nataka mfanye. Mkisikia unaitwa mkutano yake na chief na assistant chief na MCA na mzee wa mitaa, kwa sababu anakuja kupatia nyinyi uongo. Ni muongo, si muongo? Sasa bei ya kusikiza uongo iko juu kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mkutano ya Kasongo ya kusikiza uongo, usitoke nyumbani bila shilingi 2,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Ukifika pale kwa mkutano, akitaka umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Tukifika hapo, akitaka ucheke uoneshe meno shilingi 500. Kwa hivyo kuja mkutano wa kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka ni 3005, na msidanganywe ati mtapewa pesa baadaye. Wale watasima simu kabla huja kuja mkutano upewe pesa, weka kwa mguu. Amesema hii pesa kuliko kule yote, si tutoe yeye ndovu, tutoe pembe. Mtajitokeza kuchukua pesa na hiyo pesa hapana ya kusomesha mtoto. Hiyo pesa imelaaniwa kwa sababu ni ya wizi. Hiyo pesa ni ya kukula hapa sokoni na kwenda nyumbani. Kubaliana? Na sana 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 hiyo pesa utumie kulipa madeni. Kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Alafu hata bibi kama unampenda usimpelekee nyumbani, akuje hapa sokoni umpatie yake. Tumekubaliana? Niko na kiongozi wetu kutoka Meru, Mheshimiwa Mithika Linturi.
Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi na hawa watu wote wa hapa Matuu. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Mimi nimekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu wa chama cha DCP na wale wengine ili tuweze kusikiza ground ya watu wa hapa Matuu, wa hapa Ukambani wanasema nini. Watu wa hapa Matuu mnasema nini? Hata mnasema nini? Kama mnasema one term, kile kitu nataka kuwaomba, sababu jana tumekuwa Tseikuru, tumepatiwa Kalonzo, tutengeneze urafiki na yeye, tutembee na yeye, tuweze kuona vile tutaweza kuunda serikali ijayo. Ombi langu ni kwamba mshikilieni yeye, tukae na yeye, na ili tuweze kuhakikisha Kasongo aenda nyumbani, tunataka kuhakikishia nyinyi wananchi wote wa Kenya, wale waunga upinzani mkono, tutahakikisha ya kwamba tumewapea kiongozi mmoja yule ataweza kushindana na Kasongo. Si sawa? Yeyote yule tutamtoa, si tutasimama na yeye? Sasa hii hesabu ni kama imekwisha. Ukiangalia kura ya Wakamba, kura ya Western, kura ya kule Meru, kura ya mlima yote ni zaidi ya kura milioni 8. Ile tunaanza naye. Kasongo ako nyumbani ama yuko nyumbani? Ako nyumbani ama yuko nyumbani? Kasongo tangu tuungane pamoja alali. Leo nasikia wako kule Nyeri, Yule mtu wa Soprano ako Meru kesho, kila wiki moja anakuwa Meru mara 10. Lakini tunawaambia Meru ishahama, mlima umehama, watu huko katika upinzani wa kupeleka Kasongo nyumba. Harambee! Harambee! Ruto aitie Sugoi ama aishie wapi? Siende Sugoi. Asante ndugu yangu, tulikupenda lakini wananchi wa Kenya umeharibu uchumi, umeharibu. Sasa funga virago, anza kujipanga kwenda nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, majenzi mko? Jenzi mpo? Nimekuja na kijana mmoja ya Gen Z kutoka pale Nyandarua, anaitwa John Methu. Mnamjua? Mnamjua huyo kijana ya Gen Z? Wacha akuje, wacha huyu Gen Z akuje hapa. Wapi huyu Gen Z? Wapi huyu Gen Z? Majenzi mpo? Haya, niko na huyu kijana Gen Z.
Matuu oye! Matuu oye! Wakamba oye! Aende asiende! Aende asiende! Aende asiende! Aende asiende! Mimi nataka niwaombe viongozi wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nyinyi muendelee kuungana na mkae pamoja. Ile kitu tunawaomba, William Ruto alisema anataka term mbili na ni sawasawa. Alisema anataka term mbili na ni sawasawa. Term ya kwanza ni hii, term ya pili nataka muungane, msaidiane. Tukimfikisha nyumbani, term ya pili mumweke jela aende akamalizie huko. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Jambo la pili, huyu mtu anaitwa Kasongo aliua vijana kama mimi na anataka kuomba msamaha. Kama anataka tuamini msamaha yake ni ya ukweli, kwa sababu kazi ya Kenya imemshinda, kwanza resign ndio tufikirie kama tunaweza msamehea. Awache kazi ya masiwache. Jambo ya mwisho, Kasongo alisema mambo ni Kasongo, mapanga le. Kasongo alisema ati mambo ni matatu, hata mambo yake ni matatu, aidha ajiondoe ama ajinyonge ama tumuondoe. Na mambo ya Kasongo ikifika 2027 ni kufinish, ni kufinish, ni kufinish. Wacha nione watu wanasema kufinish kulalo. Asante sana.
Aya Matuu hoye! Nimukwenda kwithukisya Mheshimiwa Wamalwa, mwesikie watu wa Ingo.
Harambee! Harambee! Matu wa matu mwaende museo mavinda onde mulembe. Hebu tusalimiane kidogo, mlembe mlembe. Hey! Kumbe mnajua hiyo pia. Mimi nawaletea salamu kutoka Western Kenya. Kule Bungoma Trans Nzoia tumesema one term. Hapa Matuu mnasemaje? Kule Kakamega tumesema one term. Kitui mnasemaje? Kule Busia na hata Vihiga tumesema one term. Makueni mnasemaje? Ukambani mnasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, nione mikono tena, mnasema one term. Leo tuko hapa, wamemrelease jana. Leo nashukuru gavana Wavinya Ndeti kutukaribisha hapa Matuu, Machakos County. Tuko hapa kuwauliza watu wa Matuu, watu wa Machakos, tafadhali mnakubali tuchukue huyu Kalonzo Musyoka twende tuunde serikali na yeye? Kwa mikono nione wale mmekubali. Hapa mkituona sisi tuna heshima kubwa sana na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Tunaheshimu yeye na tunamwamini. Kule tunaenda kuwinda, Twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu, Kalonzo atakufa na wewe. Na huyo anajua sana ni Raila Amolo Odinga, amesimama naye mara ngapi? Tatu. Leo Raila ako kule Nyanza na Kasongo. Sisi tumesema, nataka hapa mseme Kisumu, Raila asikie, Kalonzo ako hapa na watu wake. Mumesema Ruto ni Ruto ni hiyo, tumeamua hiyo. Ndio sasa tuko hapa kusema mturuhusu tembee pamoja. Hii safari sio ya kwanza. Mwaka wa 2002 nilikuwa kijana mdogo, nilikuja hapa na ndugu yangu Wamalwa kijana, tulikuja hapa na Mwai Kibaki, tukatafuta huyu Kalonzo, tukatafuta Ngilu, tukaenda tukaunda serikali ya NAK. Leo nawaambia, mkiona Riggy G hapa, mkiona Linturi, mkiona huyu mtu anaitwa Spika, mjue ya kwamba serikali iko inaundwa. Mko tayari tena serikali? So kutoka Matuu tujue ya kwamba yule mtu wa Sugoi tunamwelekeza Kasongo asonge hadi wapi? Tukirudi hapa tena na huyu Kalonzo, tutakuwa hapa vile mmetuona hapa, tuko na rais, tuko na deputy president, tuko na prime minister. Hii timu naona hapa, this is the incoming government. Tunaomba tutembee pamoja, tuunde serikali pamoja. Kwa ndugu yetu aliomba msamaha Bwana Ruto kwa Gen Z, leo ukiwa kule Kisumu, kama kuna pahala vijana waliuawa sana ni Kisumu, ni Siaya, ni Migori. Bwana Ruto, if you are genuine, start by apologizing Nyanza huko leo, na ukubali maiti waliojaa Jaramogi Oginga Odinga Hospital, vijana Gen Z, ni wewe na polisi wako mliwaua. Hawezi sema una apologize bila kukubali makosa yako. We must have first of all truth, then we must have justice before we have an apology and reconciliation. So let us have a truth, justice and reconciliation committee through a genuine apology, sio kama ile ametoa jana. Tuko pamoja jamani? Mwisho nawaomba, tumekuwa Ukambani, nataka twende Western. Mnakubali twende na Kalonzo Western? Mnakubali twende na Riggy G Western? Twende na Linturi Western? Twende na spika wetu Western? Wangapi wanasema tembee pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Kabla nimalizie, huyu bwana Saitoti ndiye chairman wa Jubilee. Mwenye party leader wa Jubilee anaitwa nani? Anaitwa nani? Hata tulikuwa jana na Jeremiah Kioni, pengine Kioni anasema tutampata at the river. Ngoja Seroney Saitoti wasalimie dakika moja.
Ya Matuu, mimi nawakilisha chama cha Jubilee, chama ambaye ni cha Uhuru Muigai Kenyatta, ule aliongoza vizuri, na ameniambia niwapatie salamu zake. Mumezipokea? Mmepokea salamu za Uhuru? Kwa hivyo sisi Jubilee tunaungana na vyama zingine za upinzani ili tuwaletee uongozi mzuri ule utajenga mabarabara yenu, utaleta maji hapa Ukambani, tufanye irrigation na tuendelee mbele. Kwa hivyo sisi zote tuko pamoja na tumeshukuru sana vile Wavinya Ndeti ametukaribisha hapa wakiwa na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo wananchi, mkaa hivyo, muwaunge mkono wakitembea huko kutafuta kura, na nyinyi muendelee kudumisha kura zenyu hapa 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 Ukambani yote. Asanteni sana.
Baitu mwiko na tuinaenye pale Mheshimiwa